Oya we, usinipande kichwani, pesa zetu zipanga, shida ya pombe na ukuta.
Bana, hiyo ni track namba 5 ambayo ni ya kwake Ibraah kutoka katika EP yake ambayo inaitwa Air Piano. Bana, itambulike kwamba katika ngoma hii ya Nishalewa ni track namba 5 ambayo ameshirikishwa Director Kenny. Director Kenny ni moja kati ya director ambao tumekuwa tukizoea sana kuona baadhi ya watu wakiwa wanashirikiana na ma DJs, baadhi ya watu wakiwa wanashirikiana na wasanii, yani wasanii kwa wasanii. Ila kwa sasa Director Kenny ameamua tena kupindua meza. Director Kenny ameamua bana kufika katika lebo ya Konde Gang na kuwa basi ni moja kati ya mtu aliyeshirikishwa katika ngoma yake hii mpya ya Ibraah. Yani Director Kenny featuring Ibraah, Ibraah featuring Director Kenny ni moja kati ya vitu ambavyo hatujawahi kuvizoea sana katika tasnia yetu ya muziki. Ila Director Kenny ameweza basi kuja kutuonyesha na kwamba vitu hivi mbona vinawezekana, vitu hivi mbona vinafanyika, vitu hivi mbona vinaweza pia atakuwa negotiated na mapato yatakayopatikana basi ni baina yako wewe na msanii. Kwa hiyo ni swala tu la makubaliano, kama mimi nitagharamikia hapa mpaka hapa na msanii naye atagharamikia hapa mpaka hapa, kitakachotoka tunagawana. Bana, hiyo ni moja kati ya staili nzuri sana katika mapato ambayo ya msanii anaweza basi kujipatia. Mimi ni nani niweze basi kuongelea jambo hili vibaya? Hili jambo ni zuri katika tasnia hii ya Bongo Flava, kwa sababu director anapokuwa katika moja kati ya ngoma ya msanii basi ni kitu kizuri, kwa sababu atahusika pia katika swala zima la video, yeye atachangia cha kwake, msanii anachangia swala zima la audio, au wanachangia wote kwa pamoja, kitakachopatikana basi kinakuwa ni kizuri na mwisho wa siku wanagawana. Inakuwa ni moja kati ya step nyingine ambayo Director Kenny ameweza kuifanya, kwa sababu mwaka 2024 ni moja kati ya mtu ambaye ameshinda tuzo ya East Africa Music Award, pia akaweza kujipatia tuzo hiyo, lakini mpaka kwa hivi sasa pia ameingia tena kwenye mchakato mzima wa kuwa moja kati ya director wa kwanza kwa hapa nchini Tanzania kuwa feature, yani kuwepo katika EP ya msanii au kuwepo kushirikishwa katika ngoma ya msanii. Basi bana, hii ni kitu kizuri katika game na industry inazidi kukua. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.